Mara nyingi tunajiuliza maswali, je, maombi haya ninayoomba Mungu atayasikia? Atayajibu? Atafanya kama jinsi ambavyo ninavyomuomba anifanyie? Lakini wacha nikwambie na nikutie moyo, nikwambie kwamba yeye mwenyewe amesema omba na utapewa. Omba na utapewa. Nataka kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 7 na mstari ule wa 7 na 8. Matthew chapter number 7 from verse 7, I mean Matthew chapter number 7 verse 7 and 8. The scripture says, "Ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be opened to you. For everyone that asks receives, and he that seeks finds, and to him that knocks it shall be opened." Nataka kushiriki tu ushuhuda mdogo ili niweze kukutia moyo, nikwambia kwamba Mungu ataweza kuyasikia maombi yako na kukutendea. Nakumbuka wakati mmoja pale miaka ya 80, wakati ule ambapo watu wengi hawakuwa na watetezi katika idara ya polisi. Ungeshikwa tu na ofisiwe tu na mambo yawekwe juu yako na uende uwekwe ndani. Na wakati mmoja ilitokea hivyo katika maisha yangu, nikakamatwa na askari na wakasema ya kwamba mimi ni kiongozi wa genge la majambazi, na ikawa ni hivyo, na nikaenda nikawekwa ndani. Ni waliponiweka pale kwenye seli ya polisi, nikakaa pale siku 8 wakichunguza, na kwa hakika hakuna kitu walipata ambacho kinaweza nipeleka kotini ama kinaweza fanya nifungwe. Na ikafika mahali ambapo inspector akakuja akaniambia, sisi hatukuamini kabisa, basi na itatubidi tukupeleke kotini, lakini tukikupeleka pale kotini hauendi kufungwa, tunaenda kuomba koti ikupatie kitu inaitwa peace bond, yaani niwe mtu ambaye atakayeweka amani. Na ikawa ni hivyo. So nikapelekwa kotini. Nilipopelekwa pale kotini nikapewa peace bond ya mwaka moja, yaani nitakaa in remand kwa mwaka moja, niwe nikija tu kotini baada ya siku 14. Kuna wengine wanaweza fahamu hiyo ni kusema nini. Sikufungwa, nimefungwa, lakini nimewekwa kwa remand ndio raia iwe na amani kwa mwaka mmoja, na kila baada ya siku 14 niwe nikija pale kotini. Na nilipoenda pale nikapewa hiyo peace bond, nikawekwa remand, na nilipowekwa remand mimi nikaamua nitaomba. Nitaomba. Na nikiwa pale kwenye remand, kumbuka kwanza nilikuwa nimekaa katika seli za polisi siku 8, na sikuwa ninakula chakula ya kutosha, lakini nilipoingia pale remand nikaamua hata kama chakula sio ya kutosha, mimi mwenyewe nitafanya maombi, nitafunga na nitaomba. Nitafunga na nitaomba. Basi nikaanza maombi yangu. Kumbuka ya kwamba sikuwa nimeshikwa peke yangu, nilikuwa nimeshikwa na wengine, lakini mimi nilikuwa nahesabiwa ya kwamba mimi ndiye kiongozi wao. Nilikuwa na watu wengine 6, kwa hivyo kundi langu lilikuwa nasemekana ni la watu 7. Basi nikiwa pale ndani nikaamua kuomba. Na nilipoamua kuomba, nikawaambia wale ambao tulishikwa na wao na kustakiwa pamoja na wao, tutaanza maombi na nitawaombea, na ninajua kwamba Mungu atayasikia maombi yetu na hatutakaa hapa atajibu yale maombi. Na wengine walisikia pale nikiwatia moyo, maana ndiye pia nilikuwa ninapata fursa ya kuhubiri mahali pale. Nilikuwa ninawaambia kwamba sio lazima mambo yaende kama jinsi ambavyo koti linavyosema, lakini tukiomba mambo yanaweza yakabadilika. Wengine wakaniambia wao wamewekwa pale kwa peace bond ya miaka 2. Kuna mmoja alikuwa ananiambia hivyo, niko hapa kwa peace bond ya miaka 2 na sasa niko na mwaka mmoja na kitu, na wewe unataka kuniambia umekuja jana na unaniambia kwamba unaweza toka huku? Hakuna kutoka. Lakini nikamwambia maombi yana uwezo. Mungu tunayemuomba ana uwezo wa kunitoa mahali hapa. Basi nikaamua kufunga mimi mwenyewe na nikaamua ya kwamba sitakula chochote, mbali nitafunga na kuomba, na nitaomba Mungu anifungulie milango ya pale gerezani. Na nikaendelea hivyo kwa siku ambazo ni siku 7. Haya maamuzi niliyafanya nikiwa nimekaa kwa siku 7 ndani, na nilikuwa najua kwamba zimesalia siku zingine 7 ili niende kotini tena, niende nikaitike tu. Walikuwa nasema ni mention. So na baada ya mention tena unarudi. Mtu akifanya mention huwa anarudi. So nikaamua ya kwamba nitaomba zile siku za mwisho zile 7. Kwa hivyo wiki ya pili nikaamua kufunga na kuomba. Nikaamua sitakula chochote. Kumbuka ya kwamba niko remand, hakuna chakula ya kutosha, mwili hauna nguvu, lakini nimeambia Mungu nipe neema ya maombi na nitaomba. Basi nikaamua kuomba na nikaomba, nikafunga, na maombi yangu ilikuwa ni tu, Mungu nifungulie milango ya hili gereza, nifungulie milango. Sikuwa na mambo mengi, nilikuwa namwambia Mungu nifungulie milango ya hili gereza, maana mimi hakuna jambo nimetendea serikali hii, hakuna makosa nimeyafanya, na maisha yangu ninayajua, ila tu ni watu tu wamenisingizia, ni chuki tu ya watu ambayo imefanya niwe mahali hapa. Bwana, ninaomba ushinde maadui zangu kwa kunifungulia milango ya gereza. Na nikawa sina maombi mengi, sikuwa naomba Mungu anibariki na fedha, sikuwa naomba Mungu anibariki na mke ama na magari. Maombi yangu yalikuwa tu ni hayo moja tu, ya kwamba Mungu nifungulie milango ya magereza. Na nikaomba usiku ule ambaye ilikuwa ndio tuondoke kesho yake kwenda kotini, nikawaambia wale ambao tulioshikwa na wao ya kwamba kesho tutaenda kotini, lakini ningependa usiku wa leo kabla mapambazuko tufanye maombi. Na nikawaambia mahali ambapo mtu amelala, nikija nikikuguza tu uamke uende katika choo, maana tutaombea pale kwenye choo. Basi ikawa ni hivyo, usiku wa kama mwendo wa saa 9 nikaenda nikawaita wote, maana pia ungeonekana ya kwamba unafanya jambo kama lile, ungeweza pengine kuchukuliwa hatua na wale walinzi wa gereza. Lakini nikaamua ya kwamba nitawanyemelea na nitawaita. Nilipowaita wakaingia wote kwenye kile choo, nikawaambia sasa, kama unaamini nguvu za maombi, na hata kama hauamini, mimi ninaamini ya kwamba tukienda kotini hatutarudi mahali hapa. Nikamwambia tushikane mikono na nitaomba. Tuliposhikana mikono nikaomba na nikasema, Mungu wangu, kama jinsi ambavyo nimekuwa nikikuomba kwa juma hili nzima ya kwamba ufungue milango ya magereza, wache na iwe hivyo siku ya leo. Tutakapofunguliwa milango kuanzia huu ambao ni wa hii block ambayo tuko, tukitoka tu tutaanza kuhesabu huo ni mlango mmoja. Na ninaomba hivi ya kwamba kila mlango uwe ni hesabu ya kutoka. Na tulipoomba, mimi mwenyewe nilikuwa na imani kiasi cha kwamba hata huenda ikawa tukimaliza hayo maombi milango itakuwa imefunguka. Basi tukaomba na nikawaambia sasa aminini. Na nikawaambia hivi, nikawapatia onyo, nikawaambia kwa sababu kuna tabia ambapo mtu akienda kotini kuna wenzake wanamtuma kwa maaskari ama kwa maofisa wa gerezani. Wewe usikubali, kusiwe hata mmoja wetu ambaye atakubali kutumwa, zote tukatae. Na wakaamini hivyo na wakakubali. Basi ilipofika mapambazuko, tuliweza kuondolewa kuitwa wale ambao wanaenda kotini. Nilipoona mlango umefunguliwa, nikajua ya kwamba sasa ni wakati wa kuondoka. Nikahesabu mlango wa kwanza. Kila mlango tulikuwa tunapita nilikuwa na uhesabu kama mlango uliofunguliwa. Tulipofika kotini, tukaingizwa kwenye ile dock, na tulipofika mahali pale tukiwa saba, tulipoitwa majina, hakimu akianza na jina langu, nikainua mkono wangu juu, nikamwambia Your Honor, mimi nina jambo. Akaniambia sema. Nikamwambia hivi, tangu maishani mwangu nikiwa mtoto hadi wakati huu, mimi hakuna jambo hata moja ambalo nimefanya makosa na kunifanya niwe mahali hapa. Hakuna hata moja, hakuna hivi. Na nikamwambia haya mambo wazi, nikamwambia hata makosa kidogo, hata ile ambayo mtu anaweza sema kwamba ameshikwa akikojoa barabarani, makosa aina yeyote hakuna ambayo inaweza fanya nifike hapa. Akaniuliza, unafikiria nini nimekufanya uwe hapa? Nikamwambia kama kuna makosa yeyote nimefanya, pengine nimekosea Mungu wangu, lakini sio mwananchi yeyote ama serikali. Mimi hakuna mtu nimekosea.
Akaniangalia, akachukua kalamu akaanza kuandika. Alipoandika akasema, koti hili imekupatia uhuru uondoke uende nje uwe raia, na nimekupambia kwamba usipatikane na makosa ingine yeyote, maana ukipatikana na makosa ingine yeyote nitakumbuka ya kwamba ulikuwa wewe una hii hukumu ya kuweka peace bond. Basi nikawa nimeachiliwa. Wale wengine nao wakasema, wakainua mikono wakasema, tulishikwa pamoja na yeye na tukaambiwa kwamba yeye ndiye kiongozi wetu. Akainama tena akaandika akasema, nyote ondokeni, na tukawa huru, na ikawa ni hivyo. Basi hata wao ambao tulishikwa na wao, watu ambao sikuwa na wajua, wakasema kwa hakika huyo Mungu ni Mungu asikie maombi. Na mimi nakuambia hata siku ya leo, ni jambo gani ambalo unaona likiwa nzito, ambalo limekulemea, Mungu wetu tunayemuomba, tusipokoma, tukiomba kwa imani, yeye atajibu. Yeye amesema hivi katika neno lake, omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. He's a God who answers prayer and is ready to answer your prayer. Our God is a God who answers prayer, and he will answer our prayers if we call in faith. Ukiomba kwa imani, Mungu atasikia maombi yako. Kama aliyasikia maombi yangu, atayasikia yako. Na sasa nataka niombe pamoja na wewe ambaye unaomba ya kwamba Mungu akujibu kwa haraka. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeshiriki ushuhuda na huyu ndugu na huyu dada jinsi ambavyo wewe ni Mungu ujuae kujibu maombi. Na sasa yeye ako katika hali ya maombi. Ninaomba Baba, ninaomba uyasikie maombi yake na umjibu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, yasikie maombi yake na umjibu. Amen. Maombi yako yatajibiwa. Huenda ikawa uko mahali pale na haujaokoka. Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Maombi ambayo anasikia mwenye dhambi ni yale ya kuja kwake na kuomba msamaha. Kama haujaokolewa, anza na wokovu kwanza. Na ni rahisi mno kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Omba maombi haya nyuma yangu na utaokolewa. Sema, Bwana Yesu, nimetambua husikii maombi ya mwenye dhambi, ila tu maombi ya msamaha. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, nioshe na damu uliyomwaga pale Calvary. Ingia ndani ya moyo wangu, tawala maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama umeomba hayo maombi, sasa wewe unaweza omba maombi mengine na Mungu ayasikie, maana umefanyika mwana wa Mungu, umeokolewa. Omba na Mungu atayajibu maombi yako. Lakini kama umeokoka siku ya leo, tungependa kukukuza katika imani. Kanisa letu liko katika mji wa Kitengela, kwenye barabara ya Nairobi na Namanga Highway. Kuna jengo linaitwa Modern Center. Nyuma ya ile barabara ya lile jengo, mita 100, hapo ndio tuko. Njoo ushiriki pamoja nasi na tutakuza katika imani. Kanisa letu linaitwa New Song Christian Church. Njoo karibu tushiriki pamoja na tutakukuza katika imani. Kama uko mbali ambapo hauwezi ukafika ukatufikia, ukipiga hiyo nambari ya simu tutakuelekeza mahali ambapo unaweza ukashiriki na ukakuzwa katika imani. Mungu na kubariki. Omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. Amen.